Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Injili ya Marko sura ya 4 aya 35 hadi aya ya 41. Siku ile kulipokuwa jioni, Yesu aliwaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwa pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo katika hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwapo katika shetri amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa na woga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, kwa sababu wakaambiana wao kwa wao, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii? Neno la Bwana. Akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Niwakaribishe katika tafakari fupi ya neno la Mungu ambalo tumesomewa hivi punde, linalotuongoza kuitafakari Dominika ya leo. Kama nilivyosema katika utangulizi wa misa, tumekutanika hapa kujiunga na kanisa zima kuadhimisha Dominika ya 12 ya mwaka B wa kanisa. Dominika ambayo tunakuja mbele ya Mungu tumsikilize anapoongea nasi katika maandiko matakatifu, kisha tuumege mkate mahubiri yetu haya na kwa ajili ya kuwahi nyumbani kama tunavyotakiwa kuwahi nyumbani. Basi Dominika leo, mara baada ya kuwa tumejifunza Dominika iliyopita juu ya ufalme wa Mungu na namna inavyotupasa kujitahidi kutafuta ufalme huo, lakini pia namna inavyotupasa kujenga ufalme huo ili siku moja tuingie. Katika Dominika hii ya 12 ya mwaka B wa kanisa tunapewa kitu kingine kizuri katika maisha yetu. Dominika ya 12 ya mwaka B wa kanisa inatufundisha wazo hili kwamba kila mwanadamu aliyoko hapa ambaye anatamani kuendelea kuishi hapa duniani kupitia changamoto mbalimbali, kupitia matatizo, kupitia mahangaiko katika safari yake ya kuendelea uzima milele mbinguni. Dominika leo inatufundisha namna ya kukabiliana na matatizo na mahangaiko katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Mwambie mwenzako namna ya kutatua mahangaiko na matatizo katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo Dominika leo inatupa mwongozo. Padri akisema fanya hiki usifanye, unakuwa uko serious na Mungu wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu tena. Si kama tunalala, sielewi. Tunapewa mwongozo wa namna ya kukabiliana na matatizo na mahangaiko katika maisha yetu ya kila siku. Ni dhahiri kwamba katika safari yetu hii ndefu ya imani tukiwa hapa duniani tunaumia, tunaugua, tunapata changamoto, tunapata matatizo mbalimbali, lakini jibu letu katika hizi changamoto, katika matatizo mbalimbali tunayoyapata ni lipi? Dominika leo inatupa majibu. Katika masomo yote haya matatu tunafunuliwa mbinu mbalimbali zitakazosaidia tuweze kutatua shida zetu na changamoto zetu tunapoendelea kumtumikia Mwenyezi Mungu. Namna ya kwanza ya kutatua changamoto na mahangaiko na mikasa na dhoruba mbalimbali katika maisha ni tumeisikia katika wimbo wa kuingia. Wanakwaya, tumeimbaje katika wimbo wa kuingia kanisani? Bila kinanda na bila vyovyote vile. 1, 2, 3, twende. Ya wokovu katika wake, Bwana ni nguvu ya watu wake, ya wokovu katika wake, huwa kuokoa watu wake, huwabariki urithi wako, uwatunze uwatukuze milele. Watu wako, uwabariki urithi wako, tunze uwachukue milele. Tumsifu Yesu Kristo. Jambo la kwanza ni hilo. Njia pekee au namna pekee ya kutatua au kukabiliana na changamoto na matatizo ya maisha ni kumtumainia Mwenyezi Mungu. Na hili ndio jibu la leo, kwamba nimeugua naugua katika Kristo. Hiyo ya 28 mstari wa 8 mpaka wa 9 tunaambiwa kama tukimtumainia Mwenyezi Mungu huyu, yeye kwanza kabisa ni nguvu zetu, ni ulinzi wetu, ni mwanzo wetu na mwisho wetu. Bwana ni nguvu zetu, Bwana ni nguvu za watu wake. La pili, naye huyu Mungu kwetu sisi ndiye ngome yetu, tena ni ngome ya wokovu wetu. Huyu Mungu yeye ndiye huwaokoa watu wake. Huyu Mungu yeye huwabariki urithi wake. Hapo mwisho nasema huyu Mungu yeye huwachukua watu wake. Jibu la kwanza la Mkristo mbatizwa tena Mkatoliki ni kumfanya Mwenyezi Mungu daima abaki kuwa nguvu zake, mwanzo wake, matumaini yake, maisha yake yote. Kumbe ili tuweze kufanikisha matatizo yetu katika mwanga ulioangazwa na nguvu ya kimungu ni kumtumania Mungu aliye nguvu yetu, ambaye anatubariki sisi warithi wake, ambaye anatuchukua mikononi mwake. Ndivyo pia katika somo la kwanza kitabu cha Ayubu tunaambiwa Mwenyezi Mungu anampa jibu Ayubu. Tunafahamu habari za Ayubu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunafahamu habari za Ayubu katika kitabu hiki cha Ayubu. Mwanzoni Ayubu alikuwa ni mtu mwema, tajiri, mwenye watoto wazuri kuliko watu wengine wote hapa duniani, mtu ambaye alikuwa na mali nyingi za kutosha. Lakini Mungu anaamua ajaribiwe na Ibilisi.
Tuone, je, atamwacha Mungu au atahamia Airtel kama sisi kwa Ibilisi? Mungu anaruhusu majaribio ya mwijie Ayubu. Ayubu anateseka. Kwanza kabisa watoto wake wote wanakufa. Ayubu ananyang'anywa mali zake zote. Mbaya zaidi, Ayubu aliyekuwa handsome boy ever seen, aliyekuwa mtu mwema na mkamilifu, anaugua madonda mwili mzima, akitembea ananuka. Marafiki zake wanakuja kwa Ayubu, anamwambia Ayubu, haiwezekani wewe mtu mwema uwe kama hivi, umemkosea Mungu, mkane Mungu ufe. Lakini Ayubu anamwambia, kama Mungu aishivyo daima, mtabaki kuwa mwaminifu kwake. Mungu ndiye aliyetoa, Mungu ndiye anayetoa, jina lake lihimidiwe. Majibu ya Ayubu katika changamoto. Baadaye marafiki zake wanamjia, anamwambia, haiwezekani wewe mtu mwema uwe hivi. Ayubu hapati jibu la rahisi, kwa nini anateseka? Ndipo Mungu anamjia, anampa majibu haya. Bwana alimjibu Ayubu katika upepo wa kisulisuli, akamwambia, ni nani aliyeifungua bahari kwa milango, hata ilipofurika kana kwamba imetoka tumboni? Na maneno mengine ambayo tumeyasikiliza vyema katika somo la kwanza. Na Mwenyezi Mungu anampa uthabiti kwamba haya yote yanawezekana kwa sababu mi Mungu nimeamua, na hakuna mtu ambaye atamtumania Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akamwacha. Ayubu anapewa jibu jipya linaloongozwa na mwanga wa Kristo. Na baadaye ukiendelea kusoma katika kitabu hiki, nawapa homework, mwende nyumbani na nyie msome sura za mwishoni mwishoni. Ayubu ambaye alikuwa ameteseka hapo katikati tayari anarudishiwa urithi wake, na ndio maana ya wimbo wa mwanzo, yeye huwalisha warithi wake, yeye huwachunga na kuwabeba watu wake. Mungu anamrudishia mali zake, Mungu anarudishia uzao wake, Mungu anamfanya Ayubu afurahie maisha yake kwa kuwa tu alimtumania Mwenyezi Mungu. Katika somo la Injili hali kadhalika tumesikia mitume na Bwana wetu Yesu Kristo wanavuka kwenda ng'ambo nyingine wakahubiri huko. Wakiwa katika chombo hicho, chombo kinapigwa na upepo na mawimbi makali, tunaambiwa chombo kinaanza kuzama. Mitume wanafurukuta kupiga makasia kama wanavyoweza, lakini mwisho wanaona tukizubaa hapa tunazama. Katika hii shida tufanyeje? Wanaenda chini. Tunaambiwa Yesu alikuwa amelala kama huko chini kwenye shetri, uvunguni kwenye boti. Wanamwambia, Bwana mkubwa, we huoni hata shida kwamba sisi tunazama na kuangamia hapa tunakufa? Yesu anaamka, anaukemea upepo, anawaambia nyamanza utulie, nyamanza utulie. Upepo ukawa shwari. Katika harakati za changamoto ya mitume wanamkimbilia Mungu, manake wanamtegemea Mungu Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Na ndio maana nikasema ujumbe wangu wa Dominika leo, ninaomba waamini wenzangu, kila mmoja aongozwe na mwongozo huu, namna ya kukabiliana na changamoto na matatizo katika kumtumainia Mwenyezi Mungu daima. Somo la kwanza na somo la Injili vinatafakarisha hicho, kwamba tuwe na ujasiri na sisi kama wabatizwa kwa nguvu zetu zote tulizonazo za imani, kupokea majaribu, kupokea matatizo, kupokea mahangaiko, kupokea shida za maisha, lakini tukiwa tunamiminiwa na kuangazwa na hekima ya Mungu daima. Hekima ya Mungu ituongoze kutatua shida zetu. Uwezo wa Mungu tuongoze kujua hili hapa nisiliendee kichwa kichwa, litanishinda, nimuite Mungu. Na upendo wake Mwenyezi Mungu tuimarishe katika kupambana na harakati za maisha na changamoto zote za maisha. Tumsifu Yesu Kristo. Na tukumbuke daima, hakuna mwanadamu yeyote yule ambaye alimtumania Mwenyezi Mungu hapa duniani Mungu akamwacha.
Tunafanya hivyo ndugu zangu wapendwa, kwa sababu sisi sote na mali zetu zote na yote tulionayo vinatoka kwa Mungu, vitarudi kwake, hata sisi wenyewe. Kumbe lazima katika safari yetu ya maisha, kila siku tunapopiga hatua, ujiambatanishe daima na kujishikamanisha kwa Mwenyezi Mungu aliye mtakatifu. Hapo atatubarikia, hapo atatuchukua, hapo atanyamazisha mawimbi na dhoruba tunazokuwa nazo katika maisha yetu ya kila siku. Tuombe Mwenyezi Mungu atusaidie. Tunapotoka hapa kwenda kumwadhimisha Mwenyezi Mungu kwa wiki nzima, tutafute namna ya kujiambatanisha naye na kumtegemea yeye. Ndiyo nafahamu tuna dhoruba nyingi, mwingine magonjwa, mwingine njaa, mwingine sintofahamu, mwingine haeleweki kwenye jumuiya, mwingine akifanya hata jambo lolote lile jema unamsema vibaya. Cho kifadha Kachinde kife tu. Changamoto ni nyingi katika maisha, lakini swali la tafakari ibaki, mimi kama mbatizwa, jibu langu katika changamoto hizi ni lipi? Na fight mimi mwenyewe. Kuna msemo wa siku hizi, nita fight, to fight jamani, to fight. Utafight, utafight mpaka utaangukia chali cha mende, hujafanikiwa usipomuita Yesu kama mitume. Tuna changamoto nyingi, lakini je, changamoto zetu hizi tunamuita nani azikabili? Kumbe Dominika ya leo inatukumbusha yote tunayoyapata katika maisha, shida na matatizo, sintofahamu, mikasa ya maisha, magonjwa yasiyo yaliyo sugu, vifo, tumlilie Mwenyezi Mungu, tumtumainie Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Na yeye ametuambia katika wimbo wa kwanza, atatuchukua sisi watu wake, atatubarikia sisi warithi wake. Labda kama Mungu anasema uongo. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini kama Mungu ametuambia maneno yake mazuri katika maandiko matakatifu, lazima tuyathibitishe na sisi katika maisha. Nasema hivi ndugu zangu wapendwa, kwa sababu sio rahisi na si mara zote kwamba tunapopata changamoto na shida na matatizo tunamkimbilia Mungu aliye mtakatifu, hata kwa sala ya Baba yetu. La hasha. Si wote wenye nguvu kwamba mtoto wangu amekufa niseme Bwana ametoa na Bwana ametoa. Walio wengi wanaangalia nani mwenye macho mekundu hapa, mchawi wetu. Hatumkimbilie Mwenyezi Mungu katika changamoto zetu. Kumbe leo tunakumbushwa kila moja katika yote ambayo tunayapata, tumkimbilie Mwenyezi Mungu na tumuite Bwana mkubwa, huoni kwamba mimi nazama katika ndoa yangu? Na ataamka, atakubariki, utatulia. Bwana mkubwa, huoni mimi nateseka katika imani yangu, nimekaa mguu pande? Naye atakusikia, atakwambia tulia, mahali hapo ulipo ni sahihi. Tumsifu Yesu Kristo wapendwa. Milele amina. Changamoto zetu tuzikabidhi kwa Mungu, tumtumainie Mwenyezi Mungu na kumtegemea daima, tutafanikiwa. Kwa sababu si mara zote tumefanya hivyo. Mwingine tu ameachwa na kamchumba kake, ameacha na kanisa tayari, kisa ameniacha mai mahabuba. Mwingine mtoto amepigwa tu na degedege kidogo, malaria, hata salamu Maria anaisahau, anaanza kuangalia kale kabibi keusi ni kanani, anakatuhumu kwamba ni mchawi. Mbatizo ni mchawi. Mkristo kabisa mwenye kipaimara na Ekaristi Takatifu ni mchawi. Si mara zote matatizo yetu tunayapeleka kwa Mungu, badala yake tunatafuta mashosti. Shosti wangu, yule baba, nikwambie, mwambie Mungu sio shosti. Tumsifu Yesu Kristo. Mwingine amefukuzwa kazi tayari na imani anaiacha moja kwa moja. Tuombe Mwenyezi Mungu atusaidie katika shida zetu. Nisahau kusema, mwingine Clinical skill tu imempiga chini tayari, hata kusali hasali. Wanafunzi wenzangu, tumsifu Yesu Kristo. Amesoma hivi microbiology chali cha mende imegeuka kichwa chini miguu juu, tayari hata kanisani haji. Mungu huyo hafai, ashindwe na legee kwa jina la Yesu. Kweli microbiology ndio inakutoa kwenye imani. Physics ndio inakufanya usisome, usimtukuze Mungu na kusali. Mwingine kwenye jumuiya kila siku anaambiwa ni mchawi, wewe ni mshirikina. Halafu ameshakuwa mshirikina kabisa mwili na roho. Mpaka kutoka nje anaogopa saa 2. Tumsifu Yesu Kristo waumini. Hapana, tumtegemee Mwenyezi Mungu na tumwambie matatizo yetu, naye atatusaidia kama alivyomsaidia Ayubu, naye atatusaidia kama alivyowasaidia mitume. Kila mmoja anaweza kupitia katika changamoto, kila mmoja anaweza kupitia katika dhoruba mbalimbali, lakini dhoruba yako ulionayo unaipeleka wapi? Tumpelekee Mungu, tumwambie Mungu, kuwa serious. Tulipokuwa tunasoma shuleni, kuna padi wetu rector alikuwa anatuambia, nyie wa seminaristi, si mnatamani kuwa padre, mkienda kanisani mpigane, muongee na Yesu kama vile mnajibizana. Mwambie Bikira Maria, Bikira Maria, look here, natamani kuwa padre alafu mimi nafeli, nafelije? Mwambieni mpigane naye Mungu. Ila kuna wengine hata kumwambia sali rozari tu kimeshasinzia. Sikiza mahubiri, ndio hivyo yuko na koroma mpaka sasa hivi. Njoo kanisani usali, yuko mitaani sasa anachemsha chai. Tumsifu Yesu Kristo. Lazima tumwambie Bwana wetu Yesu Kristo Mwenyezi Mungu dhoruba zetu, ili yeye aingilie kati, awe hakimu wetu peke yake. Mwanadamu pamoja na uwezo wetu, pamoja na nguvu zetu zonazo, hatuwezi kufika mpaka mwisho kilindini. Lazima tumshirikishe Mwenyezi Mungu matatizo yetu. Tuombe Mwenyezi Mungu atusaidie katika Dominika ya leo. Kila mmoja amkabidhi Mwenyezi Mungu shida yake, mahangaiko yake, matatizo yake, naye Mungu aweze kuyajibu. Ukimwita Mungu ataitika. Mwambie Mungu, tazama mimi siolewi, be serious. Mungu atakwambia nyamaza, tulia, geuka kushoto, angalia mchumba wako mzuri anakuja. Ili ukimwambia shosti wako atakwambia tuviache, twende Mwanza kutafuta wazuri. Shosti huyo, maamuzi ya shosti. Tumlilie Mwenyezi Mungu na tumuite aingilie kati katika dhoruba zetu, aingilie kati katika hofu tulizonazo, aingilie kati katika majaribu na yote ambayo yanatusibu kama wafuasi wake, ili tunapojitahidi kubaki katika uaminifu katika neema na baraka za Mwenyezi Mungu, siku moja tutoboe tuingie katika uzima milele mbinguni. Mwenyezi Mungu atubariki sana. Kila mmoja amkabidhi Mwenyezi Mungu changamoto zake, matatizo yake na dhuruba alionayo. Mwambie Mungu tu kwanza, hata kwa kusali daima, ili alishughulikie. Na ametuambia atanyanyuka, atasimama, atabariki, atasema nyamaza, utafanikiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Nimalizie kwa mimi huwa napenda kutoa mifano ambayo naipata mimi mwenyewe, na nasema hivi sio kwa ajili ya kusema mtu vibaya, ila ni kwa ajili ya kujifunza sote sisi. Kuna muumini mwenzetu mmoja ambaye alizaliwa katika kanisa Katoliki, akalelewa katika kanisa Katoliki, akabatizwa vizuri, akapata sakramenti za kanisa takatifu vizuri, akapata na kipaimara vizuri, ameishi vizuri. Juzi juzi tu hapo akasema, mimi tangu nikae kanisa Katoliki sijafunuliwa, yani simuoni Mungu. Akasema okay. Akaamua kufanya maamuzi yake binafsi, changamoto hiyo aliyokuwa nayo akaifanya yeye mwenyewe. Akasema nitaliacha kanisa, nitaenda kwenye makanisa mengine. Alivyoenda kasali siku hiyo, wale wa kanisani, mchungaji akaongoza ibada, akahubiri, akawaambia mwishoni, na mimi naomba baadaye mje hapa ambao mmeguswa na mafundisho yangu. Akawaambia nyie nyote ambao mmeguswa na kufunuliwa na nguvu ya Mungu leo mliposali katika kanisa langu, njooni huku mbele. Awaombee, aweke wakfu, sijui kuweka wakfu, awatakatifuze na kuwafungulia vifungo vilivyowafunga. Yule ndugu yangu mpendwa naye akaenda. Tangu azaliwe hajawahi kufunguliwa vifungo vyake, ila siku hiyo akaenda mbele ya huyo mchungaji. Mchungaji si alifanya mambo gani? Akafunguliwa. Akapata matatizo.
Kumbe Mwenyezi Mungu akamfungulia mfereji. Ametuambia amefunguliwa, amekuwa amejifunga, hasa amefunguliwa mfereji wa matatizo mengi. Akaja kwangu akaniambia, padri, niko hivi kama nilivyohadithia. Nikamwambia, unajua nini? Ni kwa sababu umechanganya imani. Nenda na amani kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wakati mwingine tukibaki njia panda hatueleweki, tukatafuta namna ya kufunguliwa kwa miujiza, tutaishia kuchanganyikiwa. Tubaki sehemu tulipo, tujikabidhi mikononi mwa Mwenyezi Mungu kwa kupokea sakramenti zake, kwa kupokea mafundisho yake ya imani na kubaki waaminifu na kumtegemea yeye kama mwanzo wetu na mwisho wetu, tutafika kwake katika ufalme mle mbinguni. Ndivyo alivyotuambia hata Paulo katika somo la pili kwamba yatupasa sisi ambao tumekufa pamoja na Kristo tufie dhambi zetu, tubaki ving'ang'anizi katika yeye ambaye alitufia dhambi. Tusikimbie, tulinde imani yetu, ikiwezekana tutoe hata kifo chetu kwa ajili ya imani yetu, tuilinde itusaidie kufika kwake mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Nawatakia Jumapili njema.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.